Mzima.
Mzima sijui.
Mbona umeshika kiuno?
Kawaida tu.
Mbona kama umetepweta mapema sana?
Yaani hamna gani kwanza siofilia hata kidogo.
Hauhofi Yanga?
Hata kidogo.
Kujiamini kwako kunatokana na nini?
Baleke.
Baba yenu?
Baleke.
Kwa nini Baleke hivi sasa mnamwamini kuliko?
Mimi namwamini. Mimi kama mimi namwamini.
Wewe unadhani ubora wa Baleke upo eneo gani labda?
Yaani ana ubora ni we acha tu, mnashindwa hata jinsi ya kuongea.
Leo Simba ngapi?
Yaani mbili tu zinawatosha.
Eh?
Mbili tu.
Dada, mambo?
Poa, mambo.
Mzima.
Mzima, sijui wewe.
Jina lako ni nani?
Aisha.
Leo Simba unatamani ishinde goli ngapi?
Tatu.
Tatu. Baleke ngapi?
Baleke zake mbili.
Lakini Yanga nao wako bora kwenye safu yao ya ushambuliaji.
Ah, sio kweli.
Sio kwa Simba.
Sio kwa Simba hii ya sasa hivi.
Lakini si wanasema nyewe timu yenu ina wazee wengi.
Hapana, hamna mzee hapa.
Ina Onyango?
Ah, huyo si mzee.
Unaona mvua hiyo? Mvua unaiona? Yaani huko waliko wanatetemeka, wanatetema hii mvua.
Hebu ongeni maneno yenu yale.
Yaani mvua hii Yanga huko waliko roho zipo hivi. Yaani wanatetemeka.
Mtu hapa leo.
Mvua inaashiria nini?
Ushindi.
Ushindi kwetu, ushindi.
Na leo Jumapili lazima tuwagonge.
Mbili.
Leo lazima tuwagonge. Kila Jumapili tukipanga mechi tunawagonga.
Na mvua ndo kama inanyesha.
Kila Jumapili Simba kipanga mechi, Simba na Yanga kila Jumapili tunawagonga.
Hiyo ni kiimani au kiuwezo?
Sio kiimani, kiuwezo.
Simba hii mbovu.
Simba hiyo hiyo.
Hamna Simba hapa.
Hiyo hiyo. Sio nasema mbovu. Leo kazi wanayo.
Wamekanyaga. Leo Jumapili kumbe? Ah, nimeshindwa hata kwenda kanisani. Nishasahau. Neno moja, mbili bila.
Mbili bila.
Mbili bila.
Goli.
Mbili bila anafunga Baleke, Baleke.
Shukrani.
Asante.
Safi.
Amani ipo.
Amani kama.
Anayekutazama anaendelea kukufahamu. Jina lako unaitwa nani?
Jirangira Rugembe.
Nani?
Jirangira Rugembe.
Wewe ni shabiki wa Yanga. Mchezo unaingia ndani, unautazama mchezo kwa jicho la ngapi?
Naam.
Unautazama mchezo wa jicho la ngapi?
Sijakuelewa unamaanisha nini kusema jicho la ngapi?
Naenda kutazama mchezo wa Simba dhidi ya Yanga katika uwanja Benjamin William Mkapa. Mchezo kwanza unauonaje?
Mchezo uko vizuri.
Uzuri wake uko eneo gani?
Sisi Yanga tuko vizuri.
Yanga mko vizuri?
Yes.
Mbona kama unashindwa kuzungumza, unajua kitu ambacho kinaweza kutokea humo ndani?
Siwezi kukijua kwa 100%. Ila nina uhakika na timu yangu.
Una uhakika na timu yako?
Yes.
Ubora uko eneo gani kwenye timu yako?
Eneo lote.
Eneo lote.
Kuanzia goalkeeper, mabeki, viungo mpaka washambuliaji.
Ndugu vipi?
Safi.
Amani ipo?
Amani ipo.
Mbona umepoa, umepooza?
Pressure lazima iwepo sababu mchezo leo utakuwa mgumu sana.
We ni shabiki wa kwanza wa Yanga ambaye umezungumza ukweli, pressure lazima iwepo. Unadhani pressure hii kwa nini mwe nayo nyinyi wakati nyinyi mnaongoza ligi?
Sio kwamba sisi tuko bora sana kwamba tuingie kwa kujiamini, hapana. Lazima huu ni mchezo, lazima tuoneshe heshima ya mchezo na ni dabi. Dabi ya Kariakoo ni kubwa sana.
Wewe tu kwa maono yako utakuwa ni mchezo unaamuliwa katika eneo gani?
Kwenye viungo nafikiri.
Kwenye viungo. Unaipa nafasi timu gani hii leo kupata matokeo ikiwa wewe ni Yanga?
Ya, sasa hapo mimi ni Yanga na lazima nijiaminishe kwamba tuna viungo wazuri na wenye kupeleka mashambulizi kwa wakati.
Hamna hofu kwa squad ya Simba?
Hapana, tuna hofu kabisa.
Wala kumhofia Jean Otto Baleke?
Hapana, kwenye safu ya ulinzi pia tuko vizuri.
Ukiambiwa watofautishe washambuliaji hawa wawili Baleke pamoja na Mayele, unadhani utofauti wao kwa eneo gani? Kila mmoja anamzidi mwenzie kwa eneo gani?
Nafikiri Mayele yupo vizuri kwenye kujiposition, kulitafuta goli, yuko vizuri zaidi ya Baleke.
Ndugu vipi?
Kwema na Sawa, ipo sana.
Amani ipo? Wewe ni shabiki wa Simba?
Mi Simba mnyama damu.
Unapopewa swali la kusema kwamba watofautishe Baleke pamoja na Mayele, unadhani utofauti wao wanapishana kwa eneo gani?
Wote wanalijua goli, lakini kwangu mimi nitamchukua Baleke kwa sababu anafunga, anajua kufunga, anajua kufunga.
Na mchezo huu wa leo, wewe unauona mchezo huu utakuwa wa aina gani?
Utakuwa mchezo wa wazi. Kwangu mimi naona utakuwa mchezo wa wazi. Pia watakuwa wanaviziana sana, ni vile heshima itakuwepo kwa wote. Mtu atakayeweka one mistake ataadhibiwa siku ya leo.
Huu mchezo wa leo unaamuliwa katika eneo ipi?
Kwangu mimi bado nitaenda katikati. Atakayekuwa vizuri pale middle basi mechi ataiwin, maana wote mbele wako vizuri. Kwa nguvu ya katikati, yule atakayefanikiwa katikati basi atawin game.
Maoni yako, Simba anashinda goli ngapi?
Nampa 2-1 leo.
2-1.
Yeah.
Ndogo vipi?
Amani ipo.
Ah, fresh.
Mbona kama umepooza mzee?
Hamna kupooza mzee.
Anayekutazama hivi sasa anahitaji kufahamu jina lako ni nani?
Naitwa Juma Omar Mnyamani au Lidondo.
Juma Omar mna nani?
Mnyamani.
Mnyamani. AKA Wewe ni shabiki wa Yanga.
Lidondo.
Mchezo wa Simba dhidi ya Yanga unauona kwa mchezo ulikuwa wa aina gani?
Ah, mchezo mwepesi tu bwana. Mchezo mwepesi tukitaka kujua mwepesi hata vikosi juzi kati si kikosi tumekiweka chote full mkoko kwa watu waogopi chochote. Wao wanapumzisha huyu kabatini, huyu anampumzisha kwenye meza chini. Lakini sisi wote wamecheza.
Kujiamini huku kwenu Yanga kunatokana na nini labda?
Timu mzuri, timu mzuri. Timu mzuri, kocha mzuri, wowote anaocheza akipewa nafasi anacheza. Hatuna ile kusema sijui fulani fulani, hatuna sisi.
Hamna hofu yoyote.
Hatuna hofu yoyote.
Huu mchezo unauona Yanga inaenda kushinda goli ngapi?
Zaidi ya tatu.
Zaidi ya tatu.
Zaidi ya tatu.
Ukiulizwa swali utofautishe Baleke pamoja na Mayele, unadhani hawa watu wawili utofauti wao upo eneo gani labda?
Utofauti wao upo sehemu moja. Kuna kufunga watu wanajua kufunga, lakini magoli anayofunga Mayele, Baleke hawezi kufunga.
Kwa nini?
Mayele ana uwezo kumtoa mtu huko Kimbiji akampeleka Bagamoyo. Sasa nani hawezi kufunga magoli hayo?
Anachokisema huyu bwana ni kweli?
Kawaida ya striker bana, sio lazima eti striker funga magoli, ndio kitu cha muhimu kinachotakiwa. Mambo ya kukimbiza waachie viungo hao. Funga goli, funga magoli ndio anachofanya Baleke. Anafunga magoli.
Wewe kukimbia kimbia hii kama Usain Bolt hakuna hii.
Kimbia kimbia ya nini? Funga magoli, sisi tunahitaji magoli. Masuala ya kujiposition sijui nini, afunga magoli basi.
Bwana, umesikia bwana?
Forward ya sasa hivi hata Ulaya tunaziona, inatokea kushoto, inatokea kulia, ndani kanasaidia midfield, ndio forward zinatakiwa hivyo, ndio Mayele yupo hivyo. Kuna mtu kumfananisha na Mayele, walimfananisha mchezaji wao yule mwingine pancha pancha kote kote fili, na walimfananisha na Mayele bado, wakaja si Boko bado, wakaja Saido bado, kina Mugalu wote waliopita wamemfananisha na Mayele bado. Mayele atakuzidi kwa top score tu wa hapa.
Unadhani ubora wa Mayele imekuwa chachu ya kuto kumpata mpinzani wake?
Ya, hamna. Kwa sasa hivi hapa hamna. Tunajiongopea tu. Kwa sasa hivi hamna. Mayele ndo kila kitu kwa sasa hivi kwenye forward. Yaani mtu yoyote lazima umfananishe na yule. Kwa nini wao wasimfananishe na mtu mwingine? Au sisi tusimfananishe mtu yoyote kwa mtu mwingine kwao? Mayele yuko sawa.
Na kwa nini wanasema kwamba Aziz Ki sawa na Chama? Kwa nini?
Aziz Ki sasa Chama na kuna kieneo chake kimoja.
Na Chama.
Aziz Ki unamuona bana. Aziz Ki unamuona mwenyewe.
Unamuonaje sasa?
Aziz Ki yuko vizuri. Kwani tulivyomchukua si umeona, kwani Simba wamjui? Kwani alivyotoka huko Simba wamjui? Ufitness tu alikuwa hana, sasa hivi karudi tena ndio huyo.
Kwa hiyo ubora wa Aziz
Kwani ya moja moja hujui iliyopita nani kayamua mechi?
Stefano.
Sasa haina maswali mengi zaidi.
Goli la faul.
Haina maswali mengi zaidi.
Shukrani bwana.
Ndio hivyo.
Ndugu vipi?
Hivi yani. Samahani kidogo.
Amani ipo?
Samahani kidogo. Samahani.